Ni time ya Social Buzz, mimi naitwa msanuaji John Jackson. Offset amemsaliti tena Cardi B. Haya ni maswali ambayo mashabiki wa kapo hiyo wanajiuliza. Hii ni baada ya kuvuja kwa video moja ambayo inamuonesha Offset yupo chumbani akicheza game huku simu yake ikiwa mezani. Mara baada ya kusikia sauti ya Cardi B anataka kuingia chumbani, akaichukua fast ile simu na kuiweka kwenye mfuko wake wa suruali ambayo alikuwa ameivaa. Sasa imesababisha kuwepo kwa maswali kwamba huenda Offset alikuwa na chat na mchepuko ndio maana akafanya hivyo. Acha tusikilize tuone itakuwaje, ila kwa sasa tazama hii video vizuri kabisa, then drop your comment.
Huh?
Oh, yeah, right there.
You mark it? I'm moving.
Yo?
I want to ride the storm.
We can beam them as soon as they go up here.
All right, you see Cardi in the room. Let's go to the tail end.
That's my coronavirus. This shit is real. Shit is real. Shit is real.
Yeah, make sure y'all stream that and buy that shit. We're gonna donate that to people that get affected
2 days ago.
financially for whatever the hell these people trying to do or whatever. Bye.
Wakati dunia ikikabiliana na ugonjwa wa corona, malkia wa nguvu kwenye industry ya music, namzungumzia Ariana Grande, yeye kwake amekuwa akikabiliana pia na namna ya kuweza kuwadhibiti baadhi ya mashabiki wake ambao wamekuwa na mapenzi yaliyopitiliza kiasi cha kutaka kumuua. Wiki iliyopita kumekuwapo na mashabiki ambao wamekuwa wakilala nje ya nyumba ya Ariana Grande wakidai kwamba wanataka kuonana na Ariana na hawajataka kutoka kabisa hadi pale ambapo Ariana alipofanya mpango wa kuongea na polisi kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Jamaa walivyokamatwa walidai kwamba ni mapenzi yao tu kwa Ariana. Hata hivyo, Ariana Grande amesema kwamba ameongea na mamlaka za ulinzi nchini Marekani ili wampatie walinzi watakaomsaidia kumlinda kwenye ishu hiyo, na atakuwa akiwalipa kwa sababu lolote linaweza kutokea. Cause mwaka 1995 kuna mwigizaji wa kike anaitwa Selena Perez. Yeye aliuliwa na shabiki wake. Yaani kilichotokea ni kwamba shabiki alimuomba watoke wote pamoja, ilikuwa ni usiku wa Grammy. Baada ya kukutana sehemu aliyotakiwa kukutana, shabiki akampiga risasi Selena na ndoto yake ikawa imeishia hapo. Mwaka 1989 Julai 18, mwigizaji mwingine alikuwa anaitwa Rebecca. Huyo alikuwa ni mwigizaji chipukizi. Yeye aliuliwa na shabiki wake pia baada ya kualikwa nyumbani kwa shabiki huyo ambaye alikuwa akimkubali sana. Kwa jinsi ambavyo huyo shabiki alikuwa akimuelewa Rebecca, aliweka mkwanja kabisa kwamba kama wakimeet basi atampatia ule mkwanja, na Rebecca akaona so case, akaamua yeye kwenda kabisa kuonana na huyo jamaa. Na alivyoonana naye, mchiza akawa amempiga risasi, akawa amempoteza maisha ya mwanadada Rebecca. Muuaji baada ya kuulizwa why alifanya hivyo, akasema ni kwa sababu tu alikuwa anamuelewa sana, ndio maana amefikia hatua ya kufanya hivyo. Sasa haya ni mapenzi ya aina gani? Yaani unamkubali mtu mpaka unataka kumuua. Yupo my brother anaitwa Boniface George, yeye ni mtaalamu wa saikolojia, anatusanua zaidi juu ya hii issue.
Kwenye engo ya kisaikolojia kuna kitu kimoja kinaitwa celebrity worship syndrome au disorder. Hii ni ile hali ya ni mental issue ambayo ni kama ugonjwa wa akili au wa kisaikolojia ambao mtu anakuwa na obsessive addictive disorders kuelekea kwa huyo mtu maarufu. Ikifikia kwenye kesi ambayo shabiki anataka anampenda mtu maarufu, anataka kuonana naye, ikishindikana au asipopata hiyo nafasi, anaanza kudevelop chuki, yeye mwenyewe anaanza kujipenda tena, anaanza kujiquestion labda kwa nini mimi namshabikia huyu mtu, anatamani kumchukia lakini inashindikana. And by the way, inaweza ikafikia ikawa hatari zaidi, kwa sababu anaweza akafanya kitu kibaya kwenda kwa huyo celebrity, akiona tu kama celebrity anamnyima ile haki yake ya kumpenda. Kwa hiyo ile inavyoenda inakuwa inatengeneza chuki, chuki ambayo baadaye sasa ikikua na mtu akawa na uwezo wa kufanya chochote, ndio anajikuta amefanya tukio la ajabu. Namna pekee ambayo inaweza kumfanya mtu akaondokana na hii hali ni yeye kucontrol feelings zake. Yani unaruhusiwa kumpenda mtu maarufu, kumshabikia mtu fulani, lakini kuingilia maisha yake ukaanza pia kutaka kujua undani wake zaidi, ukataka kuwa karibu yake zaidi, au ukataka kuwa kama yeye, hiyo inaweza ikakusababishia ugonjwa ambao sasa itabidi upate msaada wa kisaikolojia, au kama hali imekuwa kubwa sana itabidi upate tiba za magonjwa ya akili.
Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.
Olele.